Basi huyu shehe ni mkosa na ana makosa makubwa. Unajua, mtu akiwa hajasoma, umenifahamu, anakuwa hawezi kujua ndani wala hana anachokielewa. Manake nilitaka kumjibu ule shehe, manake nilisema nirekodi video nimjibu ule shehe kutaka kujua ni kipi ambacho kilichofanya mpaka huyu akawa shehe akazungumza maneno kama haya. Nilitaka kukijua kama ni hicho basi mimi simuoni Harmonize ni mkosa, mimi namuona shehe ni mkosa, kwa sababu mimi nimesoma, alhamdulillah, nashukuru Mungu. Nimepita chuoni, najua Qur'ani vizuri tu. Qur'ani najua, hata kama nina mambo ya Qur'ani naijua vizuri sana, umenifahamu. Nimesoma juzuu 30 zote, msaafu mzima, nikahifadhi juzuu 15 na ninamwamini Mwenyezi Mungu, umenifahamu eh? Sasa huyu shehe hakupaswa kuzungumza yale, umenifahamu? Hakupaswa kuzungumza yale. Sote binadamu tunakosea, sote binadamu tunateleza, hakuna asiyekosea, hakuna asiyeteleza, hakuna asiyefanya makosa, hakuna ambaye hakosei, hakuna. Sote toka mwanzo wa dunia inaanza kuumbwa binadamu, toka binadamu wa mwanzo, wakati kaumbwa binadamu wa mwanzo kakosea, na tutakaobakia sote tutakosea. Sijui tumeelewana. Huyu shehe wakati kamwona Harmonize amekosea, umenifahamu, hakupaswa kutangaza haya aliyozungumza, hakupaswa. Manake huyu shehe kama angekuwa yeye ni mtume, dini leo isingefika. Angekuwa yeye ndo Mtume Muhammad, leo dini tusingefika, kwa sababu maamuzi aliyoyachukua yeye kama yeye shehe, hakupaswa kuchukua maamuzi hayo, kujirekodi mitandaoni, akamuapiza, akamwambia maneno ya kumwambia, haitakiwi. Na ndo tunapokosea, umenifahamu? Yeye pale kashazungumza vile, tayari mwenzake kashamjengea sifa mbaya, umenifahamu? Hata kama yeye kakosea, lakini mwenzake kashamjengea sifa mbaya. Kivipi? Harmonize kakosea, umenifahamu? Nachukua mfano, Harmonize kakosea, hata mkiisambaza hii voice isambazeni, mimi siogopi, lakini nazungumza kwa elimu yangu niliyokuwa nayo. Harmonize kakosea, yule kama yeye ni shekhe, umenifahamu, na ana elimu na ana fatwa nzuri za kumfanya mtu akamtoa huku akampeleka huku, basi hakutakiwa kujirekodi, hakutakiwa kuzungumza yale ambayo aliyazungumza. Alitakiwa amtafute Harmonize kwa uvumba na udi, aonane naye uso kwa macho, amuulize kwa nini ulifanya vile, kwa nini? Maanake aanze kumuuliza apate kwanza isbabu, sababu gani iliyomfanya mpaka Harmonize akaamua kufanya vile. Hilo la kwanza. La pili, alitakiwa akae naye chini, amshauri, amuelimishe, amueleze, amtolee mawaidha, afahamu nini ambacho alichokuwa kakifanya. Sijui tumeelewana eh? Nini ambacho kakosea. Huo ndo ungwana. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimfahamisha mtu huchukua hikma na busara. Unajua kuna visa vingi vimetokea huko nyuma na tunavijua. Kuna kisa kimoja, kuna kafiri mmoja alikwenda kukojolea msikiti. Maswahaba wakataka kumpiga, kwa nini anakojoa msikitini? Na msikiti ni nyumba yetu ya ibada. Mtume alichukua uamuzi gani? Angesema mpigeni pale, yule kafiri angejisikiaje? Hebu tuchukulie zile hukumu ambazo alizokuwa akizichukua Mtume kwa makafiri au kwa watu waliokosea. Mtume alikuwa akienda kwa hikma na busara, nini ambacho kitu anafanya, na ile hikma yake na busara yake ndio wameongoka wengi. Watu walikuwa wanakuja kwa Mtume wanakunya chini ya mlango wake. Angesema leo namfuata yule, kila siku anakuja kunitilia mavi hapa, naenda kumfuata, naenda kumtukana, mimi sikubali. Dini yetu ingefika. Yule ambaye anakuja kumtilia mavi siku aliyokuwa hakwenda pale, Mtume alienda kumwangalia, vipi leo sijaona ile habari uliokuwa ukiniachia kila siku. Peke yake yule mtu aliyokuwa akifanya yale maovu aliingia imani ya Mtume, umenifahamu sijui, na akamwamini Mtume.
Ingekuwa mtu mwingine angefanyaje? Tusipende kuchukua maamuzi ya hapo kwa hapo. Umenifahamu? Harmonize kama kakosea, hata azungumze kitu gani? Maanake ukiangalia binadamu hatufanani. Mwenyezi Mungu katuumba, kwenye Qur'ani kuna aya inasema Mwenyezi Mungu katuumba katika matabaka tofauti. Tusifagharakia, wanahitaji ya maneno yako ya tusitofautiane, maana yale maneno yako yanashinda kutamka. Tusitofautiane. Umenifahamu? Kuna mzungu, kuna Mwarabu, kuna Muhindi na tuko tofauti, lakini hatukuambiwa tutofautiane. Sote tunaambiwa tuwe katika mstari huu mmoja, la ilaha illallah Muhammad rasulullah. Mungu ndo wetu na Mtume Muhammad ndo mtume wetu wa mwisho. Hakuna mtume mwingine atakayekosea. Yeye huyu shehe alipaswa amwite Harmonize, ampe darsa, amkosoe alipokosea. Unajua watu wengi wanafeli kutokana hawachukui hikma, hawachukui busara. Kwa nini anachukua maamuzi shehe, anajirekodi mlaanini tayari? Maana anawashawishi watu wengine wote wamlaani. Nani asokosea? Hebu avute picha huyo shehe katika hivyo vitabu, watu wangapi washamkosea Mungu? Na mitume imeletwa kwa sababu gani? Kwa sababu kila aliyekufuru, kila aliyekwenda mrama, kila aliyekosea anatakiwa awekwe sawa. Sijui tumeelewana. Harmonize kakosea, huyu shekhe wajibu wake, na si wajibu wake, wajibu wetu kila Muislamu, wajibu wetu tumtafute yule aliyekosea, tumweke sawa. Umenifahamu? Tusijichukulie maamuzi yetu wenyewe kuzungumza kitu ambacho hakitunufaishi wala yani hakina msaada, hakina madhara kwetu wala hakina faida kwetu. Tulitakiwa sisi Harmonize tumweke chini kama binadamu mwenzetu, kama Muislamu mwenzetu, hata kama si Muislamu tujalie ndo kashakufuru kashafanyaje sijui, tumweke chini, tumpe darsa, tumuongoze, hapa umekosea, hapa hivi, tumpe nasaha. Angemuelewa, wallahi lazima angemtafuta Harmonize akamweleza, kama yeye shehe ni mkubwa na anajua dini na anajua kila siku anatoa mawaidha misikitini na kuambia watu angemweleza akamtolea mawaidha vizuri tu, angemuelewa. Mungu sio Asumani. Mungu sio Asumani. Qur'ani kaileta kwa ajili ya kutuongoa sisi. Kuna aya inazungumza, qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an. Mwenyezi Mungu anasamehe makosa yote. Umenifahamu? Mwenyezi Mungu anasamehe makosa yote. Umenifahamu? Mwenyezi Mungu anasamehe makosa yote. Hakuna kosa ambalo asamehe yote, hata ufanye vipi Mwenyezi Mungu anakusamehe. Umenifahamu? Angetumia aya hiyo na kumfahamisha na kumwelewesha, sio kumlani kwenye video na nini, kumvunjia hadhi yake mtu na kumpa maneno mabaya.